TV Updates. Ni wiki ya mwisho kuelekea hitimisho la michezo ya Shimiwi kwa mwaka 2022, uchukuzi ikizidi kung'ara katika mashindano hayo. Siku ya Jumapili ya tarehe 9 katika mbio za baiskeli, wanawake uchukuzi ilishinda kwa kushika nafasi ya pili, huku upande wa wanaume nafasi ya 7. Katika mchezo wa kamba, wanaume uchukuzi ilishinda dhidi ya maji, huku wanawake uchukuzi wakiwashinda ofisi ya makamu wa rais. Katika netibori, uchukuzi iliwakandamiza Rasi Lindi kwa magoli 4-3. Katika soka, uchukuzi ikatinga hatua ya robo fainali kwa kishindo cha bao 2-0 dhidi ya Rasi Simiyu. Jumatatu ya tarehe 10, mchezo wa kuvuta kamba upande wa wanawake wametinga katika hatua ya nusu fainali baada ya kuwaondosha Madini, huku mchuano mkali kwa wanaume kati ya Mahakama na Uchukuzi ukiipeleka Uchukuzi katika hatua ya nusu fainali.
Maliza, vuta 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 vuta, wavute, vuta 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 vuta, vuta, uchukuzi, twendeni twendeni twendeni, malizeni uchukuzi, wavuteni.
Katika riadha mita 100, Jamila Mkomwa kutoka Uchukuzi yeye ameshika nafasi ya tatu, na upande wa wanaume nafasi ya kwanza ni Baraka Mashauri, huku akishiriki tena mita 200 na kushika namba 2.
Kiuhalisia hapa mashindano yalikuwa ni mazuri toka mwanzo, kwa sababu tumekimbia hiti tofauti tofauti katika mashindano ya riadha ya mita 100. Tulienda robo finali, nusu finali, hatimaye leo ndo tumehitimisha finali. Nimebahatika, Mwenyezi Mungu namshukuru, nimeshika nafasi ya kwanza. Pongezi zote ziende kwa walimu pamoja na viongozi wote timu ya Uchukuzi.
Hongera tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo fainali imeisha, umeibuka mshindi wa tatu kwa kuibeba Uchukuzi. Hongera sana. Mita 400 wanawake, Mastura Kaiser ameshika nafasi ya kwanza, wakati upande wa wanaume Aidani Adrian akikamata namba 1. Mita 1500 Skora Stika Halisi ameshika nafasi ya pili, na Relay Uchukuzi wameshinda nafasi ya pili kwa upande wa wanaume, huku nafasi ya tatu ikienda kwa wanawake. Matokeo ya michezo mingine utaendelea kuyapata hapa hapa. Naam, kutoka hapa katika uwanja wa Tanga Tech ambako michuano ya riadha kwa siku ya leo umefanyika pamoja na kuvuta kamba. Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.